Hii ni Duniani Leo kutoka makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA Washington DC. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku tulivu. Karibu tukuarifu yaliyojiri hii leo. Mimi ni Kenneth Bwire. Kwanza ni utangulizi wa habari muhimu. Wanaharakati Kenya wanapinga hatua ya serikali kuruhusu vyakula vilivyofanyiwa mabadiliko ya kijenetiki maarufu GMO. Kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imefungua huduma zake nchini Ethiopia. Karibu. Mashirika ya kijamii nchini Kenya yamekosoa hatua ya serikali kuondoa marufuku dhidi ya vyakula na mimea iliyofanyiwa mabadiliko ya kijenetiki maarufu GMO kwa msingi kwamba hatua hiyo itapelekea wakulima kupata hasara. Wanaharakati wamedai kwamba hatua hiyo itapelekea wakulima wa Kenya kukosa soko la kimataifa katika nchi ambazo hazijaidhinisha GMO. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Kuondolewa kwa marufuku ya GMO kunazidi kuzua hisia kali nchini Kenya. Hii leo ikiwa ni zamu ya mashirika ya kijamii walioelezea hisia za kupinga hatua ya serikali ya Kenya. Kulingana na Ann Maina, mtafiti kutoka shirika la usalama wa mazao na viumbe nchini Kenya BIBA, kuondoa marufuku hiyo kunamaanisha kuwa soko la kimataifa la Kenya la kuuza nje ya nchi litaathirika kwa kiasi kikubwa.
Concern zetu zinakuwa kwanza, watu hawajahusishwa, ile public participation hawajaweza kuhusishwa katika hii decision ambayo imefanywa. Pili, kuna a lot of interest ama kuna ile wale ambao wanataka kuuza mbegu zao hapa Kenya. Nani ana own ile seed? Nani atakuwa akiuza ile mbegu?
Utafiti uliofanywa na shirika la Route to Food Initiative mnamo Disemba mwaka 2021 ulionyesha kuwa Wakenya wengi asilimia 57 hawako tayari kutumia mazao ya GMO. Hatua hii imeibua hisia kali katika mashirika mbalimbali kikanda na hata ulimwenguni.
Kwa sababu wakisema kwamba wanaruhusu hivi vyakula viweze kuja nchini Kenya ndio tuweze kusuluhisha hili tatizo la njaa, inamaanisha kwamba sisi kama Wakenya tuna tatizo la mbegu, na kusema ukweli hatuna tatizo la mbegu, na lile tatizo ambalo tunalo kulingana na janga la njaa ni kwamba kilimo chetu kinategemea mvua, na saa ile hakuna mvua kama hivi sasa, mvua imekuwa ikireduce kabisa. So kama hakuna mvua kwa hivi sasa, inamaanisha kwamba wakulima hawawezi kupanda chakula.
Uidhinishaji wa GMO aidha umetajwa kuwa njia mojawapo ya kuruhusu uigizaji wa mahindi ya GMO ambayo yanapatikana kwa urahisi sokoni kwa gharama nafuu ili kusaidia katika kupunguza bei ya unga na pia kusaidia kukabili swala la baa la njaa nchini.
Nasema kwamba hizi mbegu za GMOs zinastahimili kiangazi. Kama ni kweli kwamba hizi mbegu zinastahimili kiangazi, tunazo mbegu zetu zile za kiasili, tunazo mtama, tunazo mawele, tunazo wimbi, tunazo mbegu kama vile mbaazi ambazo wakulima nchini Kenya wamekuwa wakipanda kama mvua imepungua. Mbona serikali isisaidie wale wakulima kuhakikisha kwamba hizi mbegu zinalindwa, zinatunzwa na zinawekwa kwa vile kwa community seed banks ili wakulima waweze kuzipata wakati mvua ni kidogo.
Katika kuzingatia kupitishwa kwa mazao ya GMO, baraza la mawaziri linasema lilizingatia ripoti mbalimbali za kitaalam ikiwa ni pamoja na ile ya mamlaka ya kitaifa ya usalama wa mazingira ya Kenya NBA, shirika la afya duniani WHO, shirika la chakula na kilimo na mamlaka ya usalama wa chakula ya Ulaya EFSA. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kampuni ya mawasiliano ya Kenya ya Safaricom imezindua huduma zake nchini Ethiopia. Safaricom inakuwa kampuni ya kwanza ya kibinafsi katika mojawapo ya soko kubwa la mawasiliano Africa. Imeanzisha huduma zake mjini Addis Ababa baada ya kufanyiwa majaribio katika miji 10. Hatua ya kuanzisha huduma zake nchini Ethiopia inajiri baada ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliyeingia madarakani mwaka 2018 kuahidi kuimarisha ukuaji wa uchumi wa Ethiopia. Kampuni ya mawasiliano ya simu inayomilikiwa na serikali Ethio ndiyo imekuwa kampuni pekee ya mawasiliano ya simu nchini Ethiopia. Ethiopia yenye jumla ya watu milioni 110 na ya pili kwa idadi kubwa ya watu Africa baada ya Nigeria, ina soko kubwa kwa mafanikio ya biashara. Rais wa Kenya Dr. William Ruto amehudhuria hafla ya kuzinduliwa kwa kampuni ya Safaricom nchini Ethiopia. Hii ni ziara ya kwanza ya Ruto nchini Ethiopia na ya kigeni tangu alipoingia madarakani baada ya uchaguzi wa mwezi Agosti. Baada ya uzinduzi, Rais Ruto alikuwa na mazungumzo na Waziri Mkuu Abiy Ahmed.
Karibu watu milioni 1.1 wameathiriwa na ukame kaskazini mwa Kenya kutokana na ukosefu wa lishe, maji safi ya kunywa, elimu, huduma za afya na usalama. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF, karibu watoto 900,000 wanahitaji matibabu kutokana na ukosefu wa lishe bora. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba nchi za pembe ya Africa, hasa Somalia na sehemu za kaskazini mwa Kenya, zimo katika hatari kubwa ya ukame mbaya.
Imekuwa mrefu sana, nini mbuzi yetu imekwisha, hata watu mekufa na njaa eh? Na nini, hakuna hata maendeleo inakujanga hapa siku hizi, tunakaa tu, hakuna hata maji eh? Hakuna hata chakula.
Say that it's one of the worst drought experience
Ni mojawapo ya ukame mbaya kuwahi kuonekana katika muda wa miongo minne. Karibu nchi zote za pembe ya Africa zinakumbana na athari za ukame, hali mbaya zaidi ikishuhudiwa eneo la Somali nchini Ethiopia, nchini Somalia kwenyewe na kaskazini mwa Kenya.
the Somali region of Ethiopia, Somalia as a country, and also.
Duniani Leo, serikali ya Uganda na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wanasema ongezeko la wakimbizi wanaokimbia mzozo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazitenganisha familia na kuchukua rasilimali za misaada. Kamishna wa UNHCR anasema maafisa walitayarisha kuwasaidia wa takriban wakimbizi 68,000 wa Kongo waliotarajiwa kuingia nchini Uganda, lakini hivi sasa idadi imeongezeka zaidi ya mara mbili na kufikia 150,000 na wanatabiriwa kuwasili ifikapo mwisho mwa mwaka huu. Hadija Riami anasoma ripoti ya Halima Athman.
Wakimbizi wa Kongo wanavuka mpaka kuingia Uganda upande wa magharibi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiepuka karibu mwaka mzima wa mapigano kati ya waasi wa M23 na majeshi ya serikali ya DRC. Senjiuva Gasigwa Filipe, mmoja wa wakimbizi wengi wanaovuka mpaka na kuingia Uganda, anasema watu wamelazimika kukimbia pale walipoamshwa na milio ya bunduki katikati ya usiku.
Nilianza kukuya na familia kidogo, lakini yenyewe ikapotea hapa karibu, njo kwenye wengine wananifikia kwa juma jana, njo wananifikia, lakini nikuja na familia kidogo, kwani tulisambalana tukakuya usiku, wamoya wakapotea mwa usiku.
Wakimbizi wengine hawakupata bahati hiyo. Amani Gidide alipoteza mawasiliano na watoto wake watatu na anatarajia kuhama kutoka kituo cha muda na kwenda kwenye makazi ya wakimbizi.
Nimeamua kwenda kwa sababu kwenye nilikuwa na sina nafasi, kisha njo maana naamua kwenda huko ili nipate kwa kuishi. Wale kwa mapenzi ya Mungu watapatikanaka.
Kamishna wa UNHCR anasema tangu Januari wakimbizi 71,000 wamevuka mpaka na kuingia nchini Uganda wakitokea DRC, na idadi hiyo ilitarajiwa kuongezeka mara mbili zaidi ifikapo mwisho wa mwaka huu. Mwakilishi wa UNHCR nchini Uganda, Matthew Crentsil, anasema matokeo yake ni kwamba rasilimali hazitoshi.
If you look at the funding received now compared to the new needs, I mean, given the renewed or the value figure which has been reviewed, it's only about 11% or so which has been received, which is woefully inadequate, I mean, to cover the needs and the growing needs of these refugees.
Ukiangalia ufadhili unaotolewa ukilinganishwa na mahitaji mapya, hasa ikizingatiwa kiwango ambacho kimefanyiwa tathmini ni kiasi cha 11% au zaidi ambacho tumepokea. Kwa kweli ni kidogo sana, hakitoshi kukidhi mahitaji yanayoongezeka ya wakimbizi hawa.
Maafisa wa Uganda wanasema kituo cha kuwashikilia wakimbizi kimefunguliwa ili kusaidia mmiminiko katika kituo cha muda ambacho tayari kinahudumia takriban wakimbizi 14,000.
We are operating
Tunashughulikia vituo viwili kwa wakati mmoja. Kituo cha muda ni kwa ajili ya wale ambao wako tayari kuhamia katika kituo hicho, kituo ambacho kinawashikilia wale ambao bado wanahitaji kufanya maamuzi yao au pengine wanasubiri familia zao kwa sababu wanafahamu vita vinafanya nini.
Waasi wa M23 walianzisha mashambulizi kwa majeshi ya DRC mwaka 2012 wakisema kuwa walikuwa wanapigania utawala bora. Baada ya kuwa kimya kwa takriban mwongo mzima, kundi hilo limeanza tena mapigano mwishoni mwa mwaka 2021 wakikamata maeneo na kusababisha wakimbizi kukimbia ghasia. Kongo imerejea kumshutumu jirani yake Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, dai ambalo Kigali imelikanusha. Wakati huo huo, wakimbizi wa Kongo kama Jidide wanasubiri wakiwa na matumaini ya kuungana na familia zao na kurejea nyumbani kwao haraka.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Mashirika ya kutetea haki za kiraia katika wilaya ya Uvira, Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanataka wanajeshi wa serikali kuwaondoa kwa nguvu wapiganaji wa kundi la M23 kutoka mji wa Bunagana. Mashirika hayo vilevile yanataka jeshi la Kongo kuhakikisha kwamba waasi hao wanaondoka katika vijiji ambavyo wamekuwa wakishikilia kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Austere Malivika anaripoti kamili.
Andre Bia Dunia ni kiongozi wa shirika jipya la kiraia akiwa katika mji wa Uvira, kusini mwa mkoa wa Kivu ya Kusini, pembeni ya ziwa Tanganyika, vilevile mpakani mwa taifa la Burundi, kilomita chache na mji wa Bujumbura. Asema hawajaelewa kwa nini serikali imewaacha waasi wa M23 kutawala sehemu moja ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayopatikana wilayani Rutshuru, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo kwa zaidi ya miezi mitatu hadi sasa, jeshi likikaa kimya na wakazi wa eneo hilo wakiwa bado wakimbizi ndani kama vile nje ya taifa lao na kupitia hali ngumu ya kimaisha.
Bunagana haiwezi kubaki kwenye mikono ya wanyang'anyi ambao ni M23 na wao ni jeshi la Rwanda, tunawajua vile. La pili, tunakataa Antonio Guterres kuita M23 kama ni jeshi la kisasa. Tuna jeshi ambalo ni moja tu, ni FARDC ambalo linaweza kupiga M23 pale. Na la tatu, tunakataa mazungumzo yote kati ya serikali yetu na Rwanda na Uganda. Wale wale ndio wavamizi, hatuwezi kuendelea kuzungumza na watu ambao wanamwanga damu ya Wakongomani.
Mashirika hayo iliandaa mgomo mwanzoni mwa wiki katika mji wa Uvira na hata wanafunzi kugoma shule na shughuli za kibiashara kufungwa kama alama ya kuungana na wakazi wa Kivu Kaskazini wanaoandamwa na uasi wa M23 chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa, yaani MONUSCO, wanaoathirika wakiwa ni wanawake na watoto.
Serikali inalala sana, habajue kama sie peuple congolais na si tuko na mot à dire. Kila leo kila kesho unakucha unasikia fasi fulani ilinyanganyika, fasi fulani kulikufa watu, fasi fulani hivi na hivi. Niliunga mkono juu naona kama tuko batoto mayatima, tuko batoto mayatima, serikali natuachilia, hatuna wazazi. Mzazi wetu serikali analala sana usingizi. Amuke atumane FARDC, tuko na jeshi yenye nayo kupigana, tuko na jeshi yenye wanagandamiza kwa kuipatia kama ni saa 50,000 200,000, kisha soda mwenye anaingia, soda anatoka mu pays étranger anapokea $1000 1500. Ile franga ni franga inaweza fanya kazi ku jeshi ya Kongo, anaenda kukomboa mwingine ya Bunagana yenye kwa mikono ya Banyarwanda, banatudharau mpaka na franga ya Rwanda na Uganda ndio inakuwa mkutumika mwinchi yetu.
Kuhusiana na mgomo huo wa mashirika ya kiraia, Sauti ya Amerika ilizungumza naye Pasiase Miruho, mtafiti wa siasa za maziwa makuu, akiwa katika mji wa Uvira, Kivu Kusini.
Kwa sababu nchi imevamiwa, na wakati nchi inavamiwa, kila mkongomani ana haki ya kupiganisha yule ambaye anatafuta kuvamia nchi wakati serikali inashindwa, na kila mkongomani ana haja ya kudai anachotaka kudai.
M23 kwa sasa inadhibiti sehemu muhimu wilayani Rutshuru pasipo kukabiliana na nguvu zaidi na kusababisha wakazi wengi kuhama nyumba zao na kuishi uhamishoni na wengine kuwa wakimbizi katika mataifa jirani. M23 ikiomba serikali ya Kongo kutekeleza makubaliano yao na kufanya mazungumzo mapya kwa ajili ya amani na usalama mashariki mwa Kongo, swala linalopingwa na wananchi wakisema mikataba kati ya M23 na serikali ya Kongo haijulikane inalenga nini ili Kongo ipitie machafuko ya kila siku. Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Asante Malivika. Mtazamaji, tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Habari za burudani miongoni mwa spoti ni zile ambazo tutakuletea katika sehemu ya pili. Hii ni VOA. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu ya www.voaswahili.com kwa habari hizi na nyingine chungu nzima na kutazama matangazo haya tena kwa mara nyingine. Hii ni Sauti ya Amerika.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Unaendelea kutazama Duniani Leo, na sasa tuelekee nchini Thailand ambapo aliyekuwa afisa wa polisi ameua watoto 34 wakiwemo watoto 22 katika shambulizi la risasi katika kituo cha kuwatunza watoto. Baadaye mtu huyo amempiga risasi na kumuua mke na mtoto wake nyumbani kwao kabla ya kujiua. Polisi wamesema kwamba afisa huyo alifutwa kazi mwaka uliopita kutoka kwa kikosi cha polisi kutokana na madai ya matumizi ya dawa za kulevya. Polisi wameambia shirika la habari la Thailand Thai PBS kwamba mwanaume huyo amekuwa akikabiliwa na mashtaka ya matumizi ya dawa za kulevya na alikuwa mahakamani saa chache kabla ya kutekeleza shambulizi hilo. Alikuwa ameenda kumchukua mtoto katika kituo cha kutunza watoto alipotekeleza shambulizi la risasi baada ya kumkosa mtoto wake katika kituo hicho. Walioshuhudia tukio hilo wamesema kwamba mwanamume huyo pia alitumia kisu kuua watoto katika shambulizi hilo mjini Uthao Sawan, kilomita 500 kaskazini mashariki mwa Bangkok. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba huenda vifo vya darzeni ya watoto nchini Gambia vilitokana na figo kukosa kufanya kazi baada ya kunywa dawa ya kutibu kikohozi iliyotengenezwa nchini India. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwamba vipimo kadhaa vimefanyiwa dawa hiyo inayoshukiwa kusababisha vifo vya watoto 66 katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi na kugundua kwamba ilitengenezwa vibaya. Tedros ameambia waandishi wa habari kwamba WHO inafanya uchunguzi kwa ushirikiano na maafisa wa kudhibiti utengenezaji wa dawa nchini India pamoja na kampuni iliyotengeneza dawa hiyo ya Maiden Pharmaceuticals. Kampuni ya Maiden haijatoa taarifa yoyote. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa amri ya kutaka dawa hiyo kuondolewa madukani na kutotumika kabisa. Dawa hiyo inaaminika kusambazwa nchi zingine kupitia njia zisizo halali, lakini inapatikana zaidi nchini Gambia. Dawa hiyo ni pamoja na dawa ya kunywa ya promethazine, dawa ya watoto wachanga ya kukabiliana na kikohozi ya Kofexmalin pamoja na Makoff na Magrip N. Mafuriko kutokana na mvua kubwa yanaendelea kusababisha athari kubwa nchini Sudan. Maelfu ya nyumba na mashamba yameharibiwa. Mafuriko hayo yameharibu miundombinu huku kukiwepo wasiwasi wa mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu. Mvua kubwa ilianza kunyesha Sudan mapema mwaka huu. Imeathiri karibu watu 258,000 katika vijiji kadhaa. Umoja wa Mataifa umesema kwamba mikoa 15 kati ya mikoa yote 18 ya Sudan imekumbwa na mafuriko. Ismail Daod ni mkazi wa kijiji cha Zaiden, ameathirika na mafuriko hayo.
Hatuwezi kuishi kwenye nyumba zetu kutokana na mafuriko. Inatubidi tutafute mahali salama pamoja na watoto wangu. Ilibidi tuhamie hapa kwa sasa, na unavyoona hali tunayoishi sio nzuri.
Mikoa ya Mto Nile, White Nile, Kordofan Magharibi na Kusini katika jimbo la Darfur ndiyo imeathirika zaidi. Shirika la Kimataifa la Msalaba Mwekundu linapanga kutoa msaada ikiwemo pesa kwa watu 45,600 kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Red Cross pia inapanga kutoa msaada wa maji safi ya kunywa kwa watu 30,000, wengi wao wakiwa kina mama na watoto. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Na sasa Idi Ligongo anatusomea mkusanyiko wa yaliyojiri duniani leo.
Mwandishi wa vitabu wa Ufaransa Annie Ernaux leo ameshinda tuzo ya Nobel katika fasihi kutokana na mchango wa vitabu vyake vilivyoangazia maisha yake na kutokuwepo na usawa katika jamii.
Likielezea uamuzi wake, jopo la Sweden limesema Ernaux ambaye ana umri wa miaka 82, mara kwa mara na kutoka katika mitizamo tofauti, ameangazia maisha ambayo yamegawanyishwa na masuala ya jinsia, lugha na hadhi ya mtu katika jamii. Mwanamke huyo wa kwanza kutoka Ufaransa, Ernaux, ameshinda tuzo hiyo na ameeleza imetokana na kutimiza wajibu wake. Kitabu chake cha kwanza kilikuwa ni Les Armoires Vides cha mwaka 1974, lakini alitaka kutambuliwa kimataifa kufuatia kuchapishwa kwa kitabu cha Les Années mwaka 2008 na kutafsiriwa kama The Years mwaka 2017. Kikosi cha kusaka na kuokoa kinaendelea kutafuta wahamiaji kutoka boti mbili zilizopata ajali katika visiwa vya Ugiriki, ikijumuisha tukio la leo mapema ambalo limesababisha vifo vya watu 16 kwa mujibu wa kikosi cha ulinzi katika mwambao. Idara hiyo imesema boti iliyokuwa na watu 40 ilizama nje kidogo ya kisiwa cha Ugiriki Lesbos katikati mwa bahari ya Aegean leo hii. Kikosi cha ukaguzi kimesema watu watano wameokolewa na wengine 20 wamepotea. Boti ilizama mashariki mwa Lesbos ambapo ni karibu na ufukwe wa Ugiriki. Operesheni nyingine imefanyika kusini mwa kisiwa cha Ugiriki baada ya boti iliyokuwa na wahamiaji 100 kugonga mwamba na kuzama kutokana na upepo mkali. Maafisa wanasema watu 30 waliokolewa. Abiria 23 waliokuwa wamesalia baada ya kuwekwa mateka toka mwezi Machi baada ya watu waliokuwa na bunduki kupiga bomu na kushambulia treni kaskazini magharibi mwa Nigeria wameachiliwa. Maafisa wa serikali na usalama walitoa tangazo Jumatano, lakini kwa taarifa zisizo za kina za kuachiliwa kwao. Watu hao walikuwa na silaha, walilipua reli na kushambulia treni iliyokuwa ikisafiri kati ya mji wa Abuja na Kaduna na kuua watu 8 na kuteka dazeni kadhaa katika moja ya shambulizi kubwa kwa mwaka huu. Kamati ya kijeshi imesema imeokoa abiria walikuwa wakishikiliwa mateka na Boko Haram katika shambulizi la treni ya Abuja na Kaduna. Hakuna kundi lililotangaza kuhusika na shambulizi la Machi 28 licha ya maafisa kusema ni wanamgambo wenye msimamo mkali wanaoshirikiana na makundi yenye silaha kali ya kihalifu ambayo yanafanya maafa katika maeneo ya kaskazini magharibi na katikati mwa Nigeria kwa kuvamia, kuiba na kuteka makundi ya watu. Mahakama katika taifa linaloendeshwa kijeshi la Myanmar imemhukumu mwanahabari wa Kijapan kwenda gerezani baada ya kurekodi maandamano ya kupinga serikali ya Julai, amesema mwanadiplomasia wa Japan hii leo kufuatia kukamatwa kwa Toru Kubota. Waandamanaji walikusanyika katika wizara ya mambo ya nje ya Japani mjini Tokyo wakisihi aachiliwe. Alihukumiwa Jumatano kwenda gerezani kwa miaka 10 kwa kuvunja sheria ya miamala ya kielektroniki na uchochezi, kwa mujibu wa naibu wa kamishna mkuu katika ubalozi wa Japan. Mashitaka ya kuvunja sheria ya uhamiaji yanaaminika bado hayajamalizika. Kubota alikamatwa Julai 30 na polisi ambao hawakuwa wamevaa sare mjini Yangon. Ni mwanahabari wa tano wa kigeni kushikiliwa nchini Myanmar toka jeshi kutoa madaraka.
Haya basi, kama kawaida, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, tunakuwa na habari za burudani na wakati sasa wa Mkamiti Kibayasi kutuletea yale yaliyojiri wiki hii kwenye ulimwengu wa burudani.
Tamasha la filamu la London BFI limeanza kwa kishindo mwaka huu wa 2022 baada ya kupwaya mwaka jana kutokana na athari za janga la COVID-19. Tamasha hili basi la kila mwaka lilianza siku ya Jumatano kwa kuonyesha filamu mpya ya muziki iliyofanyiwa mabadiliko ya Matilda, hiyo ikiwa ni mara ya kwanza baada ya takriban miaka 10 kwa filamu ambayo familia nzima inaweza kutizama kufungua tamasha hilo. Filamu hiyo inayomulika hadithi ya Roald Dahl na muziki wa Tim Minchin inachezwa na msanii mpya Alisha Weir akiwa mwigizaji mkuu akisaidiwa na wasanii mashuhuri kama vile Emma Thompson, Lashana Lynch na Stephen Graham. Wote wanatazamiwa kupita kwenye zulia jekundu katika ukumbi wa Royal Festival Hall siku ya ufunguzi. Basi akizungumza kabla ya kufunguliwa tamasha hilo, director wa filamu Tricia Tuttle alisema ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa filamu hiyo kuchaguliwa kufungua tamasha. Imepokelewa vyema na kila mmoja.
Tamasha la filamu la London linaadhimisha miaka 66 na inajivunia kwa kuwavutia mashabiki lukuki kuliko tamasha jingine lolote duniani. Mashabiki wa kandanda kote duniani wanajitayarisha kuelekea Qatar kwa nafasi ya kipekee ya kushuhudia tukio kubwa kabisa la kandanda duniani la Kombe la Dunia linalofanyika kwa mara ya kwanza Mashariki ya Kati. Ili kuanza sherehe kabla ya kuwasili kwa maelfu ya mashabiki kutoka Ulaya, mabara ya Amerika, Africa, Asia na Mashariki ya Kati kwa michuano na tamasha la kuvutia. Watayarishaji wameteua Clarence Seedorf, bingwa wa kombe la UEFA mara 4 akichezea timu 4, pamoja na Khabib, bingwa wa ndondi wa muda mrefu uzani wa lightweight, kushiriki kwenye filamu fupi ya kuchekesha. Kwenye filamu hiyo, Seedorf na Khabib wanafurahia makulaji na maraha ya kusafiri katika klasi ya business ya Abu Dhabi pamoja na Doha, lakini kwa mshangao wanajikuta kwamba kuna msanii mashuhuri anayewavutia wasafiri wengine zaidi kuliko wao. Filamu hiyo inatolewa wiki hii wakati shirika la ndege la Etihad inaongeza safari zake kati ya Abu Dhabi na Doha kwa mara 6 kwa siku kuanzia Novemba 20, siku moja kabla ya firimbi kupigwa kwa mchuano wa kwanza. Mashabiki wamekuwa wakiweka mashada ya maua kwenye njia mashuhuri ya Hollywood yenye nyota za wasanii maarufu kufuatia kifo cha gwiji wa muziki wa country Loretta Lynn aliyefariki siku ya Jumanne akiwa na umri wa miaka 90. Ikitangaza kifo chake, familia imesema Lynn alifariki akiwa amelala. Basi Lynn alikuwa mwanamuziki mashuhuri wa country aliyezaliwa Kentucky, lakini alikuwa zaidi nyota wa Nashville. Lynn amejinyakulia zaidi ya zawadi 200 na alikuwa mashuhuri kwenye televisheni ambako alikuwa anatumbuiza mara nyingi. Lynn alikuwa pia mchezaji filamu na kutumia pia sauti yake katika filamu mbalimbali. Lynn alipewa heshima pale jina lake lilipowekwa kwenye njia ya wasanii mashuhuri Walk of Fame huko Hollywood mwaka 1978. Wahindu kote nchini India wanaadhimisha wiki hii sikukuu ya Dussehra, ikiwa ni tamasha inayomulika ushindi wa mambo mazuri dhidi ya uovu. Tamasha hilo basi limesherekewa na watu waliokuwa na furaha na kujitokeza kwa wingi, kinyume na ilivyokuwa miaka miwili iliyopita kutokana na janga la COVID-19. Sherehe hiyo inamulika zaidi kushindwa kwa shetani Ravana na kiongozi wa Wahindu Lord Rama kwa kuchoma vinyago vya Ravana pamoja na kijana wake Meghnad na kaka yake Kumbhakarna. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, VOA Swahili, Washington DC.
Asante Mkamiti. Hapa awali nilikuwa nimesema kitu kama spoti. Hapana, kitu kama hiyo nilikuwa nimekosea. Spoti ni kesho. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA hapa Washington DC. Asante sana kwa kutazama. Tutarejea hewani kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Kenneth Bwire. Matangazo haya yanapatikana tena kwa mara nyingine kupitia www.voaswahili.com, mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube. Hii ni Sauti ya Amerika. Uwe na jioni tulivu.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.